Ni vizuri pia kusema kwamba sasa hivi tuna mwamko mpya wa kwamba kutokana na zile sera na jitihada ambazo serikali imeweza kutia, tunaona kwamba kuna kupunguka kwa bei ya gharama ya maisha, na mfumuko wa bei umeweza kushuka chini sana kutoka asilimia 9 mpaka asilimia 3.6. Hili ni jambo zuri zaidi, ni jambo ambalo tunafaa kulisifia kutokana kwa mfano kwa mpango ule wa serikali wa mbolea, kupunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500. Tunaona kwamba watu wameweza kupata nafaka nzuri. Hata nilikuwa nazungumza juzi na bwana ambaye Ragwa ambaye alikuwa gavana kule Tharaka Nithi ambaye ni mwenyekiti wa National Cereals and Produce Board, na tayari kuna mahindi mengi zaidi. Kwa hiyo sasa hivi vile ambavyo tulivyoahidi kama serikali, tunajua kwamba sasa hivi unga unatoka shilingi 100. Pia ukiangalia kama ni bei ya sukari kilo moja imepungua mpaka shilingi 120, na ni vizuri kusema kwamba tunazalisha sukari ya kutosha kukidhi nakisi iliyokuweko ama mahitaji hapa nchini. Kwa hivyo hatuwezi kununua sukari kutoka kule nje. Hilo ni jambo zuri zaidi, na uliona kwamba kuna mambo ambayo yalibadilika vile ambavyo Mheshimiwa Rais aliweza kutoa sera kabambe za kuhakikisha kwamba vile viwanda vya sukari vimeweza kufufuliwa tena. Pia ukiangalia kama ni ile gesi ambayo tunatumia nyumbani imepunguka mpaka shilingi 1,000. Hilo ni jambo lingine nzuri la kuweza kuonyesha kwamba mambo yamekwenda vizuri. Pia ukiangalia zaidi hata bei ya mafuta imerudi chini. Kwa mfano kuna kijana mmoja ambaye anaitwa John Odongo ambaye anatoka kule Kisumu, ambaye sasa hivi kwa sababu ya hii na ni mtu wa bodaboda ameweza kupata pesa, anaenda safari nyingi nyingi na anaweza kupata faida zaidi. Na sio tu yeye peke yake, ni kote kote tu nchini utakuta kwamba watu wengi wanafaidi kutokana na kupungua kwa bei ya mafuta nchini kwa sababu ya ule mpango wa G2G ambao tuliweza kusikizana kwa pamoja na nchi zingine kama kule Qatar na tumeweza kusaidia na Saudi Arabia ambao wametusaidia kwamba sio kama wakati mmoja unapata mafuta yameshuka yamekwenda juu, na tumeweza hata kuhakikisha kwamba hatutumii dola, pesa za dola za Kimarekani ambazo pengine zingeweza kuhakikisha kwamba kama zimekosekana inakuwa sasa watu wanazitafuta na bei zinakwenda juu, na hiyo ni jambo ambalo ni zuri kabisa. Na ukumbuke kwamba mfumuko wa bei umeweza kupunguka kwa kiasi cha chini kabisa tangia mwaka 2012. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri zaidi, tunafaa kusema miaka 12 na tumepunguza hizo bei. Pia ningependa kusema ukiangalia vizuri tumeweza kusifiwa kwamba shilingi yetu imekuwa ni nzuri zaidi ikilinganishwa ulimwenguni na ile ya Argentina, zinaongoza kutokana na takwimu na utafiti uliofanyika sasa hivi kutoka shilingi milioni, kumradhi, shilingi 162 mpaka tukafikia shilingi 129, kutoka shilingi 162 mpaka shilingi 129. Kwa hiyo hilo ni jambo nzuri zaidi, ni jambo ambalo tunafaa kupigia makofi na kupigia upato, kwa sababu ni kuonyesha kwamba tumekuwa na sera nzuri kabisa. Kuna wale pengine walikuwa nafikiri hatuwezi kulipa bei zetu, madeni yetu, kumradhi, madeni ambayo, lakini tuliweza kulipa ile Eurobond ambayo ilikuwa ni dola bilioni 2. Sasa hivi ukijumuisha ni karibu zaidi ya shilingi za Kenya bilioni 280 wakati ule. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni nzuri zaidi, na kwa sababu ya hilo pia unaona kampuni za kiserikali kama kampuni ya umeme Kenya Power kwa mara ya kwanza imeweza kupata faida ya shilingi bilioni 30, ambayo ni ongezeko la asilimia 21 kwa wale ambao watu wameweza kuingia, watu 447,000 wameweza kujisajili mpya, sasa wanaweza kupata umeme. Kwa hivyo ni kumaanisha Wakenya wengi karibu nusu milioni sasa wanaweza kupata stima kwao nyumbani. Hilo ni jambo zuri zaidi. Na pia ukiangalia hata kampuni yetu ya ndege ya Kenya Airways kwa mara ya kwanza imeweza kupata faida ya shilingi milioni 513, na ilhali mwaka uliopita walikuwa wameweza kupoteza zaidi ya bilioni 21.7. Kwa hivyo unaona kwamba kuna utofauti mkubwa, hususan kwa sababu pia serikali imeweza kufutilia madeni mengi.
Madeni ya makampuni ya sukari, madeni ya Kenya Airways na kukuwa na udhibiti bora kwa sababu ya uongozi unaofaa. Hata kampuni ya KenGen ambayo pia imeweza kuongezea faida kwa shilingi bilioni 1.3 ama ukipenda asilimia 35 ukilinganisha na mwaka uliopita. Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo zuri zaidi, na ndiposa unaona kwamba mfuko wa kimataifa wa fedha wa IMF sasa umeweza kusema kwamba Kenya ni uchumi ambao umeweza kujihimili vyema, na kwa hivyo sasa mfuko huo wa fedha umeweza kutupatia zaidi ya bilioni 78 ambazo zitaweza kutumika katika miradi tofauti tofauti mbalimbali hapa nchini. Na utakuta kwamba zaidi sasa hivi tunavyozungumza kuna pesa ambazo tumeziweka kama reserve kwenye hazina yetu kwa dola zimeweza kuongezeka mpaka dola na milioni bilioni 8.5, dola bilioni 8.5. Kwa hiyo inasaidia sana kuhakikisha kwamba shilingi yetu haiwezi ikapunguka kwa bei na gharama. Kwa hiyo nafikiri dhamani yake ni nzuri zaidi. Ukiangalia pia tunasema hivi, hatutaki kukopa sisi kama Wakenya. Tunataka kuwa na maridhiano na masikilizano na makampuni ya kibinafsi waweze kuwekeza, ndiposa na sisi tuweze kufaidi. Na ndio mchakato huu wote wa Adani, wakuje pale watupatie dola bilioni 2.5, na hizo ni zaidi ya shilingi za Kenya bilioni 267, ili tuweze kuwa na uwanja mpya wa ndege katika ekari 3,000 na watu waweze kufaidika. Pia tuweze kumaliza hii shida ya umeme ambayo tuko nayo hapa Kenya nchini, na wanaweza kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 97 kupitia ule mvuke geothermal ukipenda. Ndio kama miji kama Nakuru, Meru, Isiolo na kadhalika na kwingineko tuweze kupata umeme. Tuache kuwa na hii mambo ya blackout ambayo tumezoea hapa nchini. Na utaangalia kabisa miradi hii ambayo ni ushirikiano kati ya serikali na makampuni ya kibinafsi, sio tu hapa nchini ambayo imeweza kuwa inatumika. Ukiangalia kama kule Ufaransa, jengo lile ambalo linahimili ambayo ni headquarter ya jeshi lao limeweza kutengenezwa lilijengwa kupitia muundo huo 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 wa kushirikiana na makampuni ya kibinafsi, Hexagon Ballard. Kwa hiyo utakuta kwamba pia kule JF Kennedy pia Terminal 1 na Terminal 6, uwanja wa ndege wameweza pia kutumia njia hiyo hiyo. Na pia ukiangalia ule mradi mzima wa Heathrow Airport zaidi ya trilioni 2 za Kenya wanatumia pale kufanya uwanja mpya wa ndege. Sio tu hapa tu kusema tu kwamba ni story tu hapa hivi. Na zaidi ukiona hata hapa Kenya hii expressway ambayo iko hapa pia ilikuwa ni muundo huo. Zile nyumba za kule Ruiru 1050 zinajengwa kulingana na muundo huo huo wa kushirikiana na makampuni ya kibinafsi. Kwa sababu gani? Tukifanya hivyo hatutokopa. Tukifanya hivyo pia tutakuwa na ile inaitwa technology transfer. Pia watu wetu wataweza kuwa na maarifa zaidi, na pia serikali kwa ujumla. Na pia tutakuwa na utendakazi wa haraka pindi ambavyo watu wataweza kupata faida ya pesa zao. Ni jambo zuri, ningependa kuwarai wa Kenya tuweze kushirikiana kabisa, ndiposa tuweze kuhakikisha kwamba tunafaidi kutokana na mpango huu wote. Na pia niwapatie jambo pengine wengine hawajui, tuna sheria kabambe ambayo imeweza mambo ya PPP. Kwa hivyo sio tu jambo tu la kukisia ama kusema kwamba Mwaura kuja leta mtu wako, la hasha. Hilo ni jambo ambalo tayari limewekwa katika sheria. Kwa hivyo tuunge mkono, kwa sababu hiyo ndio njia mbadala, pasipo kutoa kodi ama kulipishwa riba ya hali ya juu ama kuanza kutafuta mikopo, kwa sababu tumekopa zaidi ya kiasi cha haja. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ningependa kuambia Wakenya, tafadhali tuweze kuungana ndiposa tuweze kuhakikisha kwamba miradi ya Kenya isiweze kusalia nyuma. Otherwise utapata kwamba sisi wenyewe tutakuwa tuko mbele lakini turudi nyuma, kwa sababu wenzetu wa nchi ambazo zinatukaribia hapa wanasonga mbele. Na tuache haya maneno kila wakati tunapeleka kesi zetu kotini. Kwa mfano, mpango huu wote wa SHA ulianzishwa na Mheshimiwa Rais William Ruto wakati alipotia sahihi zile sheria tatu tarehe 19 Oktoba mwaka uliopita. Na alikuwa ananuia kwamba tuanze kutekeleza tarehe 1 Mechi mwaka huu. Lakini kile ambacho kilichotendeka, ndugu zangu, ni kwamba tumekuwa kotini kwa miezi 7. Tumeanza tu tarehe 1 Oktoba. Sasa ndugu zangu niwaulize, nani ambaye akapoteza? Watu wengi ambao pengine wangeweza kusaidiwa hawakuweza kusaidiwa kwa sababu Ya makesi haya. Kwa hivyo kama kuna miradi ambayo ni ya kusaidia mwananchi, tusiwe na watu ambao pengine wanaangalia pengine watapoteza wananchi wakifaidi. Tuungane kwa pamoja, tusonge mbele. Wewe usikae hapo ukisema kwamba hakuna faida. Sasa hivi nyumba zinatoka mpaka shilingi 500,000 kule Kwale. Nunua yako, we lipa 50,000, lipa kila mwezi shilingi 3,000, ufaidike kutokana na miradi hii. Na tayari tunashukuru sana kwa sababu tayari ukiangalia zile zahanati na hospitali za umma zaidi ya 1760 zimeweza kusajili katika mfumo huu, na pia zile za kibinafsi 1498, na pia wale ambao ni zile hospitali ambazo ni za kama ni makanisa na pia hata misikiti zaidi ya 1442, na pia kuna watu ambao wana hospitali zao za kijamii 17, na hata kuna pia zile cancer centers, centers za saratani ambao ni 55 ambazo zimeweza kusajili. Kwa hivyo watu waweze kuja kwa wingi. Tayari serikali imeweza kutenga shilingi bilioni 9 kumalizana na lile deni la shilingi bilioni 30. Wiki mbili zilizopita ilikuwa bilioni 1.5. Tunaendelea kupata zile pesa, na bilioni 1 ya hizi ni itaenda kwa ule mpango wote wa Linda Mama. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiwe watu ambao tu ni wa kupiga tu kelele. Tayari tunaona kwamba kuna wale ambao wanahusika, wale mangao, afisa wetu wa ngao na pia ma CEC wamejumuishwa kukuelezeni ni kipi ambacho watachokifanya ndiposa mradi huu wote uweze kufaulu. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Press statement by the government spokesperson Isaac Mwaura today. Today we are going to address the low cost of living